Niseme maneno mawili kwa haraka sana ya kwamba party leader wetu Jimmy Wanjigi is a fearless man. Ni mtu ambaye anasimama na ukweli. Kama mambo inaenda kombo, anasema mambo imeenda. Kama inaenda vizuri, anasema imeenda. Na leo hii tunasimama hapa kusema kwamba mambo imeenda kombo, si ndio? Walituahidi hawajatimiza. Uchumi imeharibika, hawajatengeneza. Na daktari wetu wa uchumi ni mtu mmoja anaitwa Jimmy Richard Wanjigi, si ndio? Nione ishara ya Jimmy Wanjigi. Na sisi sote tunajua kwamba mafuriko inakuja kule mbele, na kama vile Mungu alituma Noa akajenga safina, watu wakaokolewa, hawakusombwa na mafuriko. Leo hii tuko na Noa mwingine amejenga safina. Hii safina munaingia ama munanyeshewa nje? Muko ndani, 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 ndani ya safina. Mimi nikisema safina, munasema safi na pesa. Safina, safina.
Safi na pesa, Safi na pesa.
Na hii pesa watu wanauliza ni pesa gani? Leo nataka niwaibie siri, mbona tunasema safi na pesa? Ni kwamba we are a party of economic and social adjustment, si ndio? Si hiyo ni kizungu kubwa? Na si hapa ndo kuna kizungu kubwa. To that point, Your Excellency, I say thank you. These people are looking up to you to provide them with hope and take them to a country where they will never spend a shilling to pay for the education of their children, where they will never spend a shilling to pay for medicine, na watatozwa ushuru kama vile wanatozwa na Kasongo. Thank you very much. May God bless you. Alafu kabla sijamaliza, it's my pleasure to welcome your son, the deputy party leader of Safina and the incoming deputy president of Kenya, Piki Piki Ponki. Nataka kusikia kelele ya Piki Piki Ponki.
Twende, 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 weka hivi. Weka, weka.